Tuna mambo matatu. Moja, tunaunga mkono jitihada zozote zile za kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wanakuwa na sifa, na hivyo basi hatua hii ya kuwaondosha ambao wamegushi vyeti tunaiunga mkono. Tunaamini kwamba kupitia hatua hii sasa tunafungua ukurasa mpya wa kuwa na watumishi ambao wana sifa za kiuweledi, wana uadilifu, lakini pia vile vile inachochea uwajibikaji. Lakini la pili, tunaamini kwamba kuna baadhi ya mambo katika zoezi lile hayakwenda vizuri, na ni vizuri kama chama, kama ambavyo tumekuwa tukifanya mara nyingi huko nyuma, tuyaweke wazi, tuyakemee, ili zoezi hili liweze kuwa na tija ambayo imekusudiwa. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais akiwa anapokea ripoti ile alitoa amri kwamba wale ambao watachukua uamuzi wa kuondoka katika kazi wenyewe basi wasamehewe, na wale ambao watabaki katika kazi basi hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Ukilitazama hili kwa juu juu unaweza kudhani kwamba ni jambo lenye utu, ni jambo lenye kufaa, lakini ukweli ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi na taratibu zetu tulizojiwekea sisi wenyewe, ana mamlaka ya kisheria ya kuwasamehe watu ambao hawajafikishwa katika vyombo vya sheria. Rais anayo madaraka kupitia katiba ya kutoa prerogative of mercy, yaani msamaha wa rais, na msamaha huo utatolewa iwapo watu hao watakuwa wameshapatikana na hatia kupitia vyombo vyenye madaraka ya kufanya hivi, yaani mahakama. Na hili si geni, tumekuwa tukiliona likifanywa kupitia sherehe mbalimbali za kitaifa kama ambavyo imefanywa hivi karibuni kwenye sherehe za Muungano. Kwa hiyo tunasisitiza rais, watawala na viongozi wote wa umma wahakikishe wanapochukua hatua ziwe zinafuata sheria za nchi. Tukiacha ili liendelee, tunaweza kujikuta sheria zinawekwa kando kila mara na tunakuwa na utawala wa mtu mmoja badala ya utawala wa sheria. Hilo ni moja ambalo tunadhani alikwenda sawasawa. Jambo la pili ambalo tunadhani alikwenda sawasawa ni kauli ya waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Angellah Kairuki kwamba zoezi hili halijagusa viongozi wa kisiasa ati kwa sababu viongozi hao sifa yao ya kikatiba wanapaswa wawe na sifa ya kujua kusoma na kuandika pekee. Sisi tunadhani Waziri Kairuki amepotoka kwa sababu mbali na sifa za kiuweledi, mbali na vigezo vilivyoweka kisheria ambavyo ni sifa za mtu kushika nafasi fulani, lakini ziko sifa zingine mbalimbali ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, moja ya sifa ya viongozi wa umma ni lazima wawe waadilifu. Ndio maana tunazo sheria mbalimbali zinazohakikisha kwamba viongozi wetu wanajikita katika misingi ya kiuadilifu. Tunayo sheria ya viongozi, maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995. Tunazo kanuni na sheria mbalimbali za kimaadili za viongozi na watumishi wa umma. Hizi zote tumeziweka sio kwa bahati mbaya, ni kuhakikisha kwamba wale tuliowapa dhamana, wale ambao ndio madereva wetu tumewapa dhamana ya kutuongoza, pamoja na sifa mbalimbali za kiuwezo ambazo zimewekwa kwa sheria, ni lazima pia wawe waadilifu. Kwa hiyo kuruhusu kwamba viongozi wa umma hata kama wao wamegushi vyeti, hata kama wakiwa na sifa za kutumia vyeti ambavyo sio vyao, wasiguswe. Hata kama kuna madai kama hayo kwenye jamii, wasihakikiwe ati kwa sababu tu sifa zao kikatiba ni kujua kusoma na kuandika. Tunadhani hii si sawasawa. Ni muhimu kabisa kama ilivyofanywa kwa watumishi wa umma, na viongozi wa umma nao wahakikiwe. Ni muhimu wabunge wahakikiwe, ni muhimu wakuu wa wilaya wahakikiwe, ni muhimu madiwani wahakikiwe, ni muhimu hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ahakikiwe. Kwa nini? Kwa sababu kama wapo viongozi wanatumia vyeti vya kughushi, hilo ni kosa kubwa, ni kosa kijinai, ni kosa kimaadili na hatuwezi kuliacha liendelee hivyo. Hivi karibuni kumekuwepo madai ya baadhi ya viongozi wa kisiasa kwamba wanaghushi vyeti. Tunafahamu yuko Mtanzania anaitwa Kainerugaba, msema kweli, aliandika kitabu kinaonyesha orodha ndefu ya viongozi anaodhani yeye wanatumia vyeti feki.
Hivi karibuni baadhi ya viongozi wamekumbwa na kashfa, madai ya kutumia vyeti feki, ikiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hii ilikuwa ni fursa muhimu sana kwa serikali kujiridhisha kwamba viongozi wana nafasi kwa kuwahakiki. Kwa hiyo kisingizio kilichotolewa na Mheshimiwa Angellah Kairuki kwamba hatuwezi kuwakagua viongozi wa umma kwa sababu ni wanasiasa, amesahau pia hawa pia wanahitaji kuwa na sifa ya kimaadili. Ndio maana Mheshimiwa Rais anapoapisha viongozi hao huwa pia wanakula kiapo cha uadilifu. Tunafanya hivyo sio kwa kupoteza muda, kwa sababu tunataka viongozi wetu wawe na maadili. Ndio maana kwenye kuapisha baadhi ya viongozi Mheshimiwa Rais wakati fulani aliwataka waje hata na vyeti vyao. Si kwamba Mheshimiwa Rais hakufahamu kwamba sifa yao kuu wanapaswa kuwa wanajua kusoma na kuandika, ila ni kwa sababu alijua kwamba viongozi wanapotumia vyeti visivyokuwa vya kwao wanapoteza sifa ya kiuadilifu na wanakuwa wamefanya makosa ya jinai. Tunapokuwa na taifa linalovumilia watu wafanye makosa ya kijinai, watu wawe na madai ya kuvunja viapo vya uadilifu, tunatengeneza taifa la double standard. Tunatengeneza taifa ambalo watumishi wa umma ambao kwa sababu ya unyonge wao wanakumbwa na mkono wa sheria, lakini viongozi wa kisiasa kwa sababu ya kuwa na nafasi kubwa za kisiasa wanajikuta hawaguswi na mkono wa kisheria. Tukiacha hili liendelee, tutatumbukia katika hatari ya kuwa na taifa la kibaguzi ambayo sisi ACT Wazalendo hatutaki hilo litokee. Kwa hiyo asanteni sana waandishi wa habari, hayo ndio tunataka umma uyafahamu kupitia nyinyi.
Kuna swali?
Naam.
Kuna swali?
Mimi naona hakuna swala, si mambo yako.
Sawa sawa, very clear.